Naam, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Kenya inanuia kuongeza utengenezaji wa simu za kisasa hadi milioni 3 kila mwaka. Waziri wa Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali, Eliud Owalo, amesema kiwanda cha kuunda simu humo nchini kufikia sasa kimetengeneza simu 1,194 huku kikitengeneza simu 4,500 kila siku. Waziri Owalo alizungumza hayo katika mkutano wa kikanda kujiandaa kwa kongamano la kimataifa kuhusu uratibu wa viwango vya mawasiliano ya simu unaotarajiwa kuandaliwa mwezi Oktoba mwaka huu mjini New Delhi, India.
Kenya ilizindua kiwanda chake cha kwanza cha kuunda simu za kisasa jijini Nairobi mwaka uliopita, ambacho kinalenga kutengeneza simu za gharama ya chini za mtandao wa 4G kwa dola 50 za Marekani. Hatua hiyo ni sehemu ya ajenda ya serikali ya kuleta mabadiliko ya kidijitali humu nchini. Waziri wa Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali, Eliud Owalo, amesema lengo ni kuongeza kiwango cha utengenezaji simu za kisasa humu nchini kufikia milioni 3 kila mwaka.
This is because in a proactive manner, we foresaw a situation where we may have a deficit in the market in terms of the number of Kenyans who have got access to smart enabled telephones. So to facilitate universal connectivity or meaningful connectivity for that matter.
Amesema zaidi ya huduma 15,000 za serikali zimewekwa kwenye mfumo wa serikali wa e-Citizen, huku vituo 2260 vya mtandao wa Wi-Fi vikizinduliwa kote nchini kwa matumizi ya umma. Aidha, amesema kebo ya mawasiliano ya mtandao almaarufu fiber optic imeongezwa ili kufikia maeneo ambayo yameunganishwa.
We speak over the past one year, we have managed to roll out a total of 8,419 kilometers against our target of 100,000 kilometers of fiber within the next 5 years.
Wataalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano walikariri kwamba taifa hili linahitaji kuafikia viwango vya kimataifa vya teknolojia ya habari na mawasiliano ili liweze kuepuka kurudikiwa vifaa gushi na vile visivyoafiki vigezo vinavyohitajika.
Key issue for Africa is that we are net consumers of standards. And so our challenge essentially is to ensure that the standards that the equipment that we bring here are those that meet our standards in terms of our communications needs.
Wataalamu hao walikuwa wakiongea katika mkutano wa kikanda kujiandaa kwa kongamano la kimataifa kuhusu uratibu wa viwango vya mawasiliano ya simu duniani litakaloandaliwa mwezi Oktoba mwaka huu mjini New Delhi, India. Wairimu Njenga, Darubini.